Okay, ladies and gentlemen, welcome back again to our new show. Na leo tuko na Madam Boss ambaye alikuwa kule Gulf na tuko na story mingi sana nataka tushare na nyinyi, at least mjue what happened in Gulf, venye Wakenya wanapitia life hard huko, na pia msichana wetu ako na interesting story sana about venye alikuwa anaishi kule Gulf. Alikuwa ananiambianga tu amekemboi, amekemboi, na maybe Wakenya wengi wanauliza kukemboi ndio kufanya nini? So tuko na yeye, maybe atajiintroduce. Me, my name is Sharif K na mimi ndio na host the show, au sio?
Kabisa.
Karibu sana madam.
Asante.
Na uko na furaha leo.
Oh, sana.
Kwani umekula nini?
Nyama.
Kanyama.
Hauoni tuko hadi na toothpicks.
Hebu tuambie maybe kwa majina unaitwa nani, maybe watazamaji,
Yeah, so my names ni Lena Mso Official. So pale YouTube napatikana Lena Mso Official. Na leo, as you have heard, we have our host, that is Sharif. So Sharif amekuwa akiniuliza, well, Lena, nasikianga kila wakati ukisema ulikemboi, ulikemboi. So oh, what is this kukemboi? So alikuwa anataka kujua more of it. That is why tumeamua tuingie hapa tuchape hii show. Karibuni.
Na ni show itakuwa inaendelea.
Yeah. It is all about life ya majuu na huku pia, ili at least I know that there are some people hapo nje.
Maybe kuna mwingine pia anatarajia kwenda Gulf ama kule majuu sehemu yoyote hata apart from Gulf.
Mtu anaweza jua expectation na pia kurudi pia.
Kabisa.
Unajua pia kurudi ni safari nyingine kabisa.
Wala hebu tuambie sasa, maybe ulienda Gulf mwaka gani maybe?
Sijakaa sana. I think this is the third ama nilitoka 2020.
Ulitoka Gulf ukakuja Kenya 2021 ama ulienda Gulf 2021?
Unajua huwa zinani contradict juu toka 2019 date 2 2019, that was Kenya, yeah, date 2 2019 December.
Kutoka wapi? Kenya
So that means kumaanisha nilimaliza 2020 20, yeah, 2020 date 2 ndio nikarudi exactly after one year.
20 ulivukia Gulf ndio ukarudi Kenya au kukaa? Hebu tuambie kwani life ilikuwa vipi ndio ukatoroka?
We,
Na naona watu wanakaa 5 years, 10 years.
ina depend, kuna wenye wanaweza kaa hadi 15, hadi wamekaa sana, lakini ina depend na situation. So wewe ukiona ni uko sawa, uko comfortable, wewe unavumilia tu. Kama hauko sawa, kuna wenye wanarudingi hadi after.
Life ikiwa hard.
Yeah, ina depend na venye uko.
But tunaambiwa maisha huko juu ni mazuri, mpaka si wengine tunatamani tu hata tutoroke hii Kenya yetu.
Do you know, kama kuna kitu kwanza huwa inaniuma ni venye huwa naona watu huku huwa wanachukulia ni kama watu wenye wako majuu ni watu wako na do, so they expect wako wakiwa huku watumie wale, unaelewa?
Watumie
So and then the funniest thing ni ati mtu akiwa huku alafu uambie mtu wako majuu, "Hebu nitumie kakitu," alafu huyo mtu akatae ama akwambia, "He, si saizi," unafikirianga huyo mtu ni kukosa, but I can assure you 100%.
Pia wanasota.
We pia wao wanakosanga juu kumbuka pia we you have a lot of responsibilities zenye unafaa kuwa una handle, so unapata pia we uko squeezed, uko held up. Si kumaanisha ati juu uko huko ati you are of more special oh, wenye wako huku, unaona? Actually I always feel ni kama it is almost the same thing. The only difference ni ati kama ni kazi ya nyumba huku tunafanya kazi, unafanya kazi ya nyumba unalipwa pesa kidogo, lakini na huko nje at least ukipata lakini 20.
20,000. Kwa hivyo unatoka Kenya unaenda nchi nyingine kupata 20,000.
We wacha niseme, I think saa zingine kuna depend na rate, juu ina depend na rate.
Me, I thought it's almost 200,000, 150,000,
Labda majuu ya maybe niseme wapi, but hatuwezi sema hakunanga dojo. By the end of the day kuna familia zinalisha, kuna watoto wanasoma kupitia hiyo, so hatuwezi sema hakuna.
but ni 20,000 per
Sitasema ni fixed 20,000, mi nimesema yangu.
month. Kwa mfano na.
Ni vizuri mtu kujiongea kivyake. So sitaki watu wakuja wanipige waniambie ati, "Oh, sijui mimi napata 40 ama nawachomea, unaona?
Kwa hivyo ulikuwa unapata 20,000. Sema unatuchomea
But me personally on my side, venye nilienda, venye nilipata rate iko zangu zilikuwa zinaingia 21.
But nikitoka nilikuwa nimeambiwa it was 25, but I was just okay, I was comfortable. 25 nilikuwa naona
Hebu tuachane na hiyo kwanza. Hebu tuambie life ilikuwa aje, ilikupeleka aje? Ulikuwa unapitia raha, mashida shida kama huku Kenya?
We, Gulf kuna kuanga na raha.
Yes, nasikia huko watu ni raha.
We, raha unaitafuta na ikosa. Nini, especially kwa wenye wako ndani. Wacha niseme those people. So juu utapata actually nyumba ya Mwarabu ina.
Aje?
Do you know mi nikitoka, I remember nilitumiangwa nikaambiwa kuna wenye wamekuchagua. So that family I started communicating with it one on one, as in si one on one, but nikaanza kuongea na wao. So wanaku video call before niende.
Before uende Kenya. Before uende huko Gulf, I mean.
Yeah, mi nilikuwa Bahrain. So mi tulikuwa tunaongea na wao on WhatsApp. Tukiongea on WhatsApp tulikuwa tu sawa, but sasa wanakupea conditions. Mi nikaambiwa it is just a small family, it is only one house. Eh? Mi kusikia one house nikasikia agent wangu akaniambia, wewe uko na bahati umeangukia one house. Do you know kuna wenye wanaangukianga, unapatanga wanafanya kazi kwa nyumba mbili.
Na mshahara ni hiyo hiyo.
So mi mshahara ni hiyo hiyo juu kuna wenye. So mi venye aliniambia wewe uko na bahati umeangukia, mi nikajiambia basi. So kwa hivyo naenda kwa nyumba moja.
Nyumba moja.
Kusikia nyumba moja, what was my expectations?
Eh, ni kanyumba tu kama hizi yetu.
Hii expectations zilikuwa kanyumba ni kama haka.
Eh,
So si kaka one house, kanyumba ni kama haka, kako na bedroom, kako na kitchen, kako na choo, kako na sitting room, kako na hivyo tu basi.
hivyo tu.
But kufika it was something very very different. I remember nilienda nikaingianga kwa nyumba yenye nimeambiwa it is one house. Niliingianga nikapata it was kind of a flat. Ni flat. So
Zile kama za pipeline hizo ndefu.
ni kama only that sasa their model it is a bit modernized, si kama za huku.
Za Kenya,
Unajua za paipu zimeshikana. Za huku ni flat.
but ni flat, tuseme imeenda kama floor kama
Yeah, ni floors. So hiyo nyumba, yes, it is one house, but ukiingia ndani unaona actually ni kama venye unapatanga huku, unaweza pata boma iko hapo and then unapata huyo mtu ako na vijana anawagawia ka space exactly.
anagawia hao ma rooms,
So unapata huyo kijana amejenga,
ameoa pia,
akijenga aoe, analeta bibi, na yeye anazaa watoto, na huyo akipata na yeye anagawa the same same space, eh?
anazaa watoto pia anapeana.
So wale nilipata ni the same house, but unapata first floor ni kijana mdogo anaishi, second floor ni wasichana wanaishi, alafu unapata tena kuna kijana mwingine tena ameoa huko juu, and that is one house, usisahau.
Ni wasichana, kuna mashosho, kuna
Alafu sasa kuna kule ground unapata sasa huko ni sitting room na hizo ma kitchen, ma whatever. And then ukisikia ni kitchen, huko hakuko na kitchen moja.
wenye naserve hiyo nyumba yote.
Kama ni dining, dining ni mbili, so unaweza pata wanaweza kulia hapa, wanaweza kulia hapa. But the most funniest thing, despite hiyo nyumba kuwa kubwa hivyo, do you know, nilishangaa sana to the first thing yani sijui hawa watu huwa wanatuchukulia aje, but I came to realize huwa wanatuchukulia ni kama sisi servants, as in si servants, slaves.
Slaves kwao,
Yeah, ni kama wanatuchukulianga tukiwa kama juu unaona venye niliingia ya kwanza kufanyiwa ilikuwa kutengewa vitu zangu,
si mix na yao.
sahani yako, kijiko yako, na making the matters worse, madamu wangu aliniambia, "Hizo zako usiwe usizimix na zetu."
Kwani nikuulize, unajua si as Muslim maybe kama mko na umbwa labda ndio mnapeananga sahani yake, huwezi mix na hizi. Kwa hivyo wanachukulia Wakenya ni kama maumbwa kwao.
Sijui hata wanatuchukulianga aje. Juu imagine ukipewa vitu zako, alafu tena nikaenda nikaonyeshwa sasa ndani kuna kameza kalikuwa hapo, nikaambiwa hapo ndipo nitakuwa
Maliza kazi ama kuishi ama kulala.
na wako na sitting room, Kufanya hapo ndipo nitakuwa na keti.
Okay. Si kwa dining na hawa pamoja.
Kuna viti, kuna maviti mzuri, maviti mzuri kabisa, lakini unaambiwa uso unakalia huko, uwe unaketi.
Yaani amekutenga hivyo for like one year, utakuwa unakaa hivyo.
You see, for the time that you will be there, hapo ndipo utakuwa.
Utakuwa
Actually hata makadama wengine wakitoka kwao, maybe wamekuja na hawa hii familia walikuwa wanakuja, sasa tunaketi tu azii, hamfai ku associate, hata heri mjifungie.
na
I don't know, sijui mbona wanaichukulianga hivyo, but maybe it is part of their ways.
maybe wanawachukulia juu ya religion or what,
Nilikuja kujua wanatuchukulianga kama slaves. Reason being, okay, hiyo nitakuja kumention as we continue. Wakaniambia ati wao walinunua.
walikununua.
Yeah, walikununua.
So it
So kumaanisha it is like they are taking you as their slave. So kumaanisha juu mtu kukwambia nimekununua, unajua ni kumaanisha je?
but it's maybe it is true walikubuy juu maybe maybe ukitaka kwenda majuu lazima upitie kwa agent, na maybe wao hutoa pesa wanalipa agent wakisema kwamba nilete, kwa mfano mi nataka hii kitu, nikwambie na hii kitu ni pesa ngapi? Nitakwambia, utaniambia labda ni five, tuseme 500, nitapeana 500 uniletee. So maybe pia wao wanaeleza agent, nataka msichana mmoja mtalipisha ngapi? Wao maybe watakulipa ya the whole year, watatoa pesa ya mwaka mzima, so agent ndio watakuwa wanawalipa nyinyi. So wao ni kama wamewanunua.
Ah,
Sasa we lazima
sasa agent hakuna venye agent mkimalizana huku mmemalizana, na sikatai, Yesu atakulipia. But another thing yenye ilinishangaza ni kuna time ilifika hao watu wakaniambia ati walinifanyia kila kitu, they processed everything for me.
Everything.
Wakaniambia, "We got the passport for you, we paid your medical," alafu tena wakalipa charges, of which concerning charges haimaanishi ukilipa charges inamaanisha unafaa umistreat huyo mtu. Definitely pia huku tuko na bureau, na hiyo bureau mnakuanga na agreement, so boss wako kuna chenye atakuja alipe na wewe kuna chenye utakata. So akikuchukua ni lazima alipe juu amekuchukua kutoka kwa huyo mtu. So in short ni kama huyo mtu ni yeye anapeana hao wasichana, but unfortunately to them huwa wanachukua ni kukununua, tumekununua. It is not like we paid for the services. Sijui kama unajua. So there is a difference between buying and paying for the services.
Paying services.
Kwao what they do, they pay for the service. Mimi anakuja kunihesabia hiyo passport nilikuwa nimekaa nayo for how long?
But how comes mtu anakwambia alikulipia passport na ukienda kutafuta kazi kwa agent maybe wanakwambia toa 15,000 ya medical, toa pesa fulani ya nini, na kumbe inaweza kuwa pia wale washatuma hizo pesa, washaitishwa hizo pesa,
Ulipe medical. Okay, kuna venye naweza ongea usikie kuna agent amesema maybe nimeinukia kazi yao, ama kuna venye naweza sema upate kuna wenye wana fight hivyo. So according to me, mi niliambiwa kule Bahrain, niliambiwa walinilipia kila kitu, but personally ni mimi nilijilipia medical na nikajilipia passport. So what they did for them, as in what was in my mentality, ni ati they only paid for the service. Huyu mtu kuwapatia mtu, unaona, si eti walininunua.
wapatia mtu.
And if at all, juu walikuwa wanasema they have the right, cause it is part of the
But you know what, umesema tu vizuri, wale walilipa agent ili wakupatie wewe, si ni kweli? So kwa mentality yao wanajua kwamba walikununua, unaona?
Now that is where the problem comes in. Juu wao mentality yao, we have bought you. It is not like they have paid for the service. Hakuna venye utaniambia umenilipia medical, umenilipia, and bearing in mind, do you know venye watu huwa wanateseka huko, ama wasichana, wakati unaenda unaambiwa ukuja na medical na ukuja na passport, ung'ang'ane. Do you know kuna wenye hadi wanaendanga wanafanya kazi za nyumba huku juu? Kama mimi, ili nichukue hiyo passport yangu juu ili nianze kutravel, hiyo passport nilikuwa nimekaa nayo. So wakati unaambiwa ati we even got your passport, that is why they have the right to hold you. It never got into my mind, juu mbona mniambie hivyo na mimi passport yangu.
Na wewe mwenyewe ulijikatia mwenyewe.
Alafu tena Anafanya ujinga sana kuniambia, wewe, we paid your agent, we gave your agent your passport money, your medical money. Now that is where the contradiction gets in. Na ndio maana unapatanga there is a lot of differences between, kuna kuanga na a lot of to fight kati ya agency, wewe, exactly.
Tajiri na wewe.
So unapatanga kuna hako kanini juu obviously hakuna venye utaambiwa hivyo. Kama sasa si niko Kenya, alafu niende kwa agent, alafu tena nikumbuke niliambiwa Ilikuwa imelipwa, so why do I have to pay?
Niliambiwa.
So but since you are desperate, maybe it depends, it has different reasons. So kuna mwenye ata travel juu ako desperate, so sana. But for me, nitaona he, hata kama yes, maybe inaweza kuwa in a position whereby not unless nifanye hivyo sitapata, so ibidi nirudi kwa mfuko. But deep inside me I know very well, hapa hivi ni kucheza na mchezo, ni kugongwa na gongwa. So yeah, iko hivyo. So that is all their mentality. We have bought you for you to come and work for us. I know it is to work for you, but not mistreatment. No, that is another difference. There is a difference between working and mistreatment. Unaona?
But kuna story nilikuwa nasikiza, nilisikia mahali wakisema kwamba ukiona mwanadada amekuja ameenda majuu na maybe ameuliwa pale, maybe huenda tu alifika pale wakakutana mademu wa Kenya wakaanza kung'ang'ania maybe machali, na huko rules huko huwa anasema hufai kupendana na mtu yoyote until umalize kazi zako. Unakuta mwingine anaseduce tajiri pale, mwanamke anachamuka.
Sasa I think umefanya vizuri sana kuniuliza hiyo swali, but juu ya time wacha tupatane the next show, ndio sasa nitawapea, cause I have been a victim.
Itakuwa kwa
I won't lie. I have been a victim, so that is a story of another day.
Walai. Kwa hivyo ni ukweli, hizo vitu ni ukweli.
Okay, they do happen, but that is a story of the other day. Yeah, but ni vitu ziko, not to each and every person, but specifically. Yeah, na hata how specifically wenye wanajipatanga, wengine unapatanga si circumstance, situation ndio imefanya. Okay, kuna mtu atajiuliza circumstance gani hiyo itafanya muende, ama ni situation gani hiyo, ama ni situation gani hiyo ati itakupusha.
Ama useduce tajiri,
There is okay, huwa nasema the wearer of the shoe knows where it itches most. That is why as I give the story, I will be giving according to my own experience, si experience za hao wengine.
experience ya mtu
Yeah, so through mine maybe mwenye ata kuna mwenye atatoka na kitu na kuna mwenye maybe ataona it's fine. Haya, out of it kuna mwenye ataichukulia in a positive way na kuna mwingine maybe anaweza chukulia in a negative way. It depends with your own wewe venye tu utaichukulia, venye mind yako inakuambia, juu unajua sisi wote hatufikiriangi the same, tunakuanga na different mentality.
negative way utachukulia.
So kuna wenye wataichukulia in a negative, wengine in a positive, but all the same, chote tu chenye mtu ako nacho, ikuwe negative ikuwe positive, wanaweza kuja watuachie kwa comment section. Yeah, waambie.
Na pia venye yeye alipitia. Unajua hii episode inaenda kuwa mrefu sana.
Yeah, itaenda kuwa mrefu,
Juu naona uko na za ndani.
itakuwa mrefu. Lakini juu ya hiyo urefu siji
I hope hutaficha, utasema everything kenye ulipitia huko.
mbona nifiche?
Walai.
Actually I have a very very long story.
About majuu. Mi hata nimeanza kuogopa.
Na bado bado.
Na bado. So guys, tumekuwa na Lena Mso na tunaona ako na interesting story sana about kule majuu. Watu wenyewe wanaitanga majuu. Na tunaona Wakenya wengi sana wanadada wetu wanapigania kwenda majuu, na mmesikia tu kwa hii episode tumeanza, anasema kwamba huko huwa wanalipwa like 20,000, 25, unaona. Na hapa Kenya unaweza tafuta tu kazi kwa muhindi hata upate hiyo pesa. So keep tuning na tutakuwa tunawaangushia episode baada ya episode, au sio? And don't forget to subscribe. Maybe kuambia mafans wako one thing.
My fans, tuko hapa na 254, so mnaweza enda kwa channel yake 254 Digital News. You can just go and support him by subscribing. And also, if you are new here, if it is your first time to watch my videos, kindly consider to subscribe. So until next time, bye guys.